Ni sahihi ndugu mwandishi, ni kweli jana mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 2025 ilikuwa majira ya saa 11:40 za jioni katika maeneo ya Nyashimbi. Hii ni barabara kuu ya Isaka-Tinde, ni tarafa Itwangi, kwamba gari ambalo lilikuwa na namba za usajili namba T 608 EBH aina ya Tata Minibus mali ya Ally's Class ambayo ilikuwa inaendeshwa na Samson Sospita akiwa anatokea Kahama kuelekea Bariadi. Aliendesha gari hilo kwa uzembe na kuligonga gari namba T 592 EHG Mitsubishi Fuso iliyokuwa ikiendeshwa na Rashidi Manyonza. Huyu ni mkazi wa Muleba, na gari hili ilikuwa inatokea upande wa Shinyanga, ilikuwa inatokea upande wa Shinyanga kuelekea Kahama. Na ajali hii ilisababisha vifo vya madereva wote wawili wa basi la Tata na hiyo Fuso, na kusababisha majeruhi wanne ambao wengine wameruhusiwa na kwenda nyumbani, na mpaka sasa hivi amebaki majeruhi mmoja ambaye anaendelea kupatiwa matibabu katika zahanati ya pale. Kwanza kwa kutumia askari wetu wa usalama barabarani ambao wako katika pointi mbalimbali ambao wanadhibiti spidi za madereva, kwa sababu ajali nyingine mara nyingi zinatokea kutokana na mwendo kasi, lakini na hizi wrong overtaking, yani kulipita gari lingine bila kuchukua tahadhari. Kwa hiyo askari wetu wa trafiki wako pointi Nelegani pale tunao askari, pale Tinde tunao askari, njia ya panda ya Didia tunao askari, kabla hujafika Kagongwa tuna askari, lakini pia tuna magari yetu ya highway patrol, kwa maana ya magari haya lipo ambalo liko pale liko hapa Shinyanga ambalo linafanya kazi za doria kati ya Shinyanga mpaka Tinde mpaka njia panda ya kwenda Didia, lakini tunalo gari lingine upande wa Kahama ambalo linahakikisha kwamba linadhibiti hawa madereva kwa kuwatoza faini za papo kwa papo, na wengine madereva wengi tu tunawafungia leseni kwa kusababisha hizi ajali. Lakini pia umetaja eneo la Maganzo, pale tuna gari pia la patrol ambalo linafanya sasa udhibiti wa maeneo hayo kuanzia maeneo ya Maganzo pale Biki mpaka kule tunafika mpakani na Mwanza. Kwa hiyo hayo yote tunayafanya, lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwa madereva na watumiaji wote wa vyombo vya moto, si mabasi tu, si malori tu, lakini pia bajaji, pikipiki, waendesha baiskeli, lakini na watumiaji wengine wa barabara ambao wanatembea kwa miguu.